Kampuni ya Samota ni kifupi cha neno Salum Motor Transport Company Limited. Kampuni hii ya Samota imeanza miaka 20 iliyopita ikijishughulisha na mambo ya ujenzi wa mabarabara, nyumba. Tulianza kama wadogo, kumshukuru Mungu kwa sasa hivi tumekuwa zaidi. Tulitoka klasi 3 mpaka sasa hivi tuna klasi 1 katika utendaji wa kazi.
Mimi ni Engineer Joseph Maseke. Huu mtambo ni asphalt plant ambaye ni marini, ni aina ya marini, umetengenezwa Brazil. Huu mtambo una masaa 200 tu tangia utengenezwe, kwa hiyo bado ni mpya. Umefanya kilomita 5 sasa hivi ndio tunaufunga hapa ili uweze kufanya. Umefanya kilomita 5 Mpanda ukiwa chini ya Samota. Huu mtambo ni wa Samota, kampuni ya Samota ya ujenzi ya barabara Samota. Ni mtambo ambaye una wa kisasa ambao unaweza ukatengeneza tani 80 mpaka 120 kwa saa ukiwa na mchanganyiko wa kokoto aina mbalimbali, ikiwepo na formula iliyopitishwa kitaalamu kama TANROADS. Kuna formula ambayo inawekwa ndani ya kompyuta inafidiwa na ina percentage ambazo zinatakiwa ya lami, humidity kama unyevu ndani ya lami na temperature vile vile ya kwenda barabarani kwa kiwango ambacho kimepitishwa na serikali cha kuwekwa kule, ambacho kitakaguliwa hapa na TANROADS na kitakwenda barabarani vile vile kitakaguliwa kule na wataalamu wa lami wa upande zote mbili, kama ni consultant na TANROADS vile vile. Na kwa sasa hivi hapo unafungwa, umefikia hatua za mwisho. Kuanzia Jumatatu huu mtambo utatestiwa. Unaendeshwa kwa hapo, utaendeshwa aina mbili, utaendeshwa kwa kutumia generator au umeme wa TANESCO. Tuna transformer pale hapo, tuna transformer ambayo itatumika kuendesha hapa, lakini kwa sasa hivi tutauendesha kwa generator kwa ajili ya kuendesha kwa mradi uliopo sasa hivi. Tuna keep left pale utafanya kazi na miradi mingine itakayofuata kwa mkoa wa Tabora hapa. Ina uwezo wa kusafirisha lami kutoka hapa kilomita hata 200 na temperature ikawa ina kiwango vile vile cha kumwagwa. Kama temperature inayotakiwa kumwagwa inatoa temperature mpaka 250 ya lami, lakini unaweza temperature inayotakiwa hapa ni 150. Kwa hiyo inafuatana na unapeleka umbali gani lami. Ukiwa unapeleka lami labda mbali, inatakiwa hapo uongeze temperature, utoe labda temperature 200 ili ifike kwa temperature 150 ambayo inatakiwa kumwagwa barabarani kwa kipindi hicho. Ina uwezo kusafirisha 250, yani unaweza kumwaga lami hata Igunga kwa kutolea hapa hapa.
Yaani inachakatwa hapa.
Inachakatwa hapa na inapelekwa Igunga na ikafika na kiwango cha kumwagwa. Huu mtambo uko kwa serikali ya Zanzibar, inao mmoja. Na sisi baada ya kununua walikuja kuangalia huu mtambo hapa, tukawaambia kitaalamu, na walikuwa na mtambo wa kizamani umeagizwa sasa hivi huko Zanzibar mtambo kama huu marini.
Kwa Tanzania ni mitambo hii iko miwili tu.
Tanzania iko mitambo miwili na kuna mtambo mwingine huko Kasco lakini haujafanya kazi. Ila mitambo inayofanya kazi inayotambulika kabisa kwa hapa Tanzania ni wa serikali ya Zanzibar inao mmoja. Baada ya sisi kuagiza walikuja wakachukua kwetu maelezo na kuangalia unavyofanya kazi, wakarizia, wakafunga. Hapa sasa ndio sehemu ambayo tunaingiza formula, na formula tunazoziingiza ni formula zinazotoka kwenye kanuni iliyowekwa barabarani ya uendeshaji kwa viwango. Kuna viwango ambavyo vinatakiwa kuingiza, viwango vya kokoto, viwango vya lami, percentage ya lami na kokoto vile vile, aina ya kokoto itakayoingizwa. Kuna aina nyingi za formula zinazotakiwa kuingizwa hapa. Sasa inafuatana na barabara iliyowekwa, imewekwa kwa kiwango gani, inatakiwa kwa kiwango gani, na viwango vinafuatana na gharama ya barabara yenyewe. Na hapa hii kompyuta ndio itakayeuamrisha huu mtambo uweze kufanya kazi kwa kiwango kile kinachotakiwa kulingana na matumizi ya barabara yenyewe. Barabara zina matumizi kulingana na tani zinazopita. Kwa hiyo hichi kiwango kitakachowekwa hapa ndio kitakachoweza kumudu uwezo wa barabara kufanya kazi. Kwa hiyo hii kompyuta ndio inayofidi kanuni zote zinazotakiwa, na hizo kanuni zinatoka serikalini ambayo ni TANROADS, wakala wa barabara, Na sisi tunafanya hivyo. Kwa hiyo hii itatoa kila kitu kinachotakiwa. Na hii baada ya hapa TANROADS watachukua sample pale barabarani na kwenda kupima kwenye maabara zao.
Mashine ya kuchanganyia kwa nani zege na inaweza kuchanganya cubic mita 7 kwa dakika 10. So inaweza kuvuta, inachanganya simenti yenyewe kokoto kwa kilogramu. Okay.
Kwa saa moja inachakata kiasi gani?
Kwa lisaa sijafanya nanili approximation, lakini nachanganya kwa cubic mita.
Okay.
Cubic mita 7, hii gari inaweza kubeba cubic mita 8. So inaweza kachanganya cubic mita 8 kwa dakika 10.
Sawa.
Kwa ni uwezo kama eneo la kazi limeandaliwa kiasi gani, naweza nikachanganya hata tripu 40 kwa siku.
Zamani hiki vifaa mlikuwa hamna.
Kwa zamani havikuwepo, tulikuwa navyo vidogo vya hivi. Ni kadri kampuni inavyozidi kukua tunaongeza kutokana na teknolojia inapoongezeka.
Kwa sasa hivi hata mkipata gari na mkipata tenda ya barabara ya kilomita 200 mnaweza kufanya.
Inawezekana, tuna kila kitu, haiwezekani kitu. Yaani hamna kitu ambacho kinashindikana, kila kitu kinawezekana.
Huo ni mtambo wa kisasa kabisa.
Yeah.
Mimi naitwa Mwanuka Samson, ni material technician, nafanya kazi TANROADS kama msimamizi wa barabara hii. Huu mradi una mita 600. Mita 600. Hii lami inayomwagwa hapa ni Marshall Mix Design ambayo tunaitumia ni AC14. Yaani tuseme nominal maximum aggregate ya size ya aggregate ni 14. Kwa hiyo hii inayomwagwa hapa ni Marshall Mix Design, tunaicontrol, tunapima temperature kwa sababu kule kwenye burning plant inatakiwa iwe na temperature ya kuanzia 170. Ikishafika hapa laying temperature inatakiwa kuanzia 150 mpaka 145 ndio inapita ile nani roller ya kuishindilia. Umeona? Kuna drum roller alafu na ile pneumatic roller ya matairi kwa ajili ya kuondoa zile corrugation na kushindilia vizuri. Umeona? Kwa hiyo ndo hapa tunaendelea tunakamilisha, yani hapa tukishamaliza Castle roundabout tunamalizia kwa ajili ya kumaliza, tufanye drainage, tukabidhi mradi. Samota sasa amekuwa advanced kidogo, ana vifaa vya kisasa, yani mashine zote anazozipata hapa zilizopo hapa ni sawa sana wale wa China ambao wanaokuja kufanya tenda za barabara zetu za kutoka wale wanaotoka China kuja kuna nini, analingana ni class 1, yani ni standard, ana ni mashine ambazo zinaweza zikatumika kama Wachina wanavyotoa vifaa vyao kuleta. Umeona? Ana mashine za kisasa kabisa. Umeona? Barabara hii itakuwa na uwezo wa kukaa design period huwa tunafanya miaka 20. Miaka 20 ndio tunategemea tuone kwamba imeanza kuachieve Mashine kuleta mashine yoyote design yetu, spec ndio zinatuonyesha kwamba ukishafanya rehabilitation kama hii inatakiwa barabara ikae miaka 20. Baada ya miaka 20 ndio tunategemea tuanze kuona pothole sehemu kuifanyia maintenance. La ziada ni kwamba huyu Samota tuseme yuko vizuri sana, yaani tuseme kwamba ndio huyu amekuja hizi barabara zote unazosikia kwamba Toronto zinafanyika hapa Toronto, Tabora, yote hii ni yeye mwenyewe, kwa sababu hamna mwingine ambaye unakuta unaweza kukuta kutenda hapo, lakini vifaa hana, umeona. Lakini Samota yuko complete, safi kabisa, class 1, umeona, yuko vizuri.